Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ni sharafu kubwa tena kupawa nafasi kuweza kuzungumza na nyinyi, ikawa naja sana hapa akizungumza na vijana na wasichana, lakini anti hawa amependelea kama kuna NASWAHA pia kuweza kuwapa kama ni stafu hawa hapa ALWALIDYN. Kwa hivyo pengine kwa sababu ya umri wangu ndio mambo ambayo nimepitia katika wakati wangu, basi nachukua nafasi hii muniazime mashikio yenu ili yale ambayo uchache nilionayo basi niweze kuwapatia. Manake mwanadamu hapumziki kusoma. Kila siku wewe ushafahamu unataka kujua hili na lile, na wataalamu wanasema kuwa mtu wa busara, ukitaka kuwa mtu wa busara basi ni kila mmoja usikize. Huyu kijana wangu hapa, huyu Ayman ana historia kubwa mpaka kufika hapa. Huyu niko naye karibu miaka 5, miaka 6 sasa. Huyu alifiliwa na mamake, ndio akawa kama mzazi wake, kawa ni mimi. Sasa huwezi kuamini mimi nachukua idea kwake huyu, kwa sababu wisdom consists of everybody's idea. Ukitaka kuwa mtu wa busara, uambiwe fulani nenda kwake ni mtu wa busara, amekusanya idea ya kila mtu, kwa sababu kuna wakati watakuja watu wana matatizo, waseme twendeni kwa fulani. Yule fulani ni kuwa alimsikiza kila mtu. Sasa ikiwa liko tatizo lolote, pale pale atafuta hili tatizo hili lafanana nilipokuwa ALWALIDYN siku moja. Pale pale ana press ile button, inakuja ile sura ya uwalideni, pale pale anatoa majibu. Wisdom ni kila idea ya mtu yoyote, ikiwa wataka kuambua huyu ni mtu wa busara. Kwa hivyo mimi nasomesha na wanafunzi wangu wamekuja hawajijui, hawajielewi. Leo kikwambia wananipa vitabu mimi ndio nasomesha vile vitabu. Kwa hivyo saa yote the more you know that you don't know, ndipo pale wewe unaelimika. Saa yote unajua kama wewe bado hujui. Kwa hivyo mimi nawapa mfano ili tukiondoka hapa mjue idea ya mtu yoyote waweza, hata mwendazimu. Siku moja niko Zanzibar, Tanzania huko, nimekaa na wazazi wa wazee karibu 8 mpaka 9. Mbele yetu kukawa kuna paka na watoto wake. Sasa sisi tunazungumza kuwapa fikira, hata mwendazimu kaa umsikize atakazungumza nini. Wale paka, mmoja katika wazee wetu asema, angalia mahaba ya paka alivyonayo kwa watoto wake. Akapita mwendazimu. Hii story sitoi, imesikia kwa mtu. Akapita mwendazimu, yuko hovyo hovyo, ukimwona wajua huyu ni mentally sick huyu. Akipita akasikia yale maneno ambayo tulikuwa tuwazungumza sisi, akaambia sivyo mnavyofikiri, hawako hivi hawa. Akapotea. Alipopotea kama dakika 10 akuja na pande la nyama, hajua nilitoa, hatujua nilitoa wapi.
Asema haangalieni yale niliyowaambia mimi, kama hawa hawako pamoja hawa. Akatukua nyama akawatupia mama, apopura mwanawe, mtoto hataki mwenzake apawe. Akamwambia hii ndio reality, hawa hawako pamoja. Hawa wako pamoja ikiwa hakuna kitu, lakini ukawapa kitu, basi hawa wako na tabia hii. Na hii tabia hata kwa binadamu wako ambao wana hii tabia hii. Kwa hivyo ni mfano nawapa, kwa kuwa hata kwa mwendawazimu wewe sikiza azungumza nini. Mimi nasoma kwa wanafunzi wangu. Kwa hivyo darasa hino dakika 10 ambao niko na nyinyi, kuna msemo mmoja wa Eckhart Tolle wasema, suffering, asema, is necessary until you realize it's not necessary. Una maana gani? Asema mitihani, kusongeka kwa moyo, kuwa na dhiki, asema ni kuna dharura fulani wewe ikupate ile sononeko, uje utambue, ugundue kumbe ilikuwa haina dharura hii. Na in every suffering there is a meaning. Hakuna jambo lolote wewe litakufika halina maana yoyote, hakuna. Every suffering has a meaning. Mimi kizungumza hapa, nakuwa vipi mimi mwalimu through suffering? Siku nyingine nitakuja, I have a long story mimi kuzungumza leo, mpaka mimi nikawa naweza vovote viwavo, kama vile slogan yangu is a do or die. Mimi nikaja hapa na sitizami kitu chengine chochote isipokuwa kuja kuangalia hawa watoto wamemjua Mungu wao, watoto wamejua maisha yao watakuwa vipi. There was a meaning behind my suffering. Huwezi kuenukia bure, you become a noble person, ukawa a humble person, mtu una huruma sana. It doesn't happen that way. Nataka fika wapi mimi? Mahali ambako nyinyi muko ni mahali ambapo I want you to realize, nataka kuleta mzinduo, ni mahali pakubwa sana. Apart from what you are doing, mwafanya kazi, wasema mimi nalipwa, lakini hakuna wema kwa Mwenyezi Mungu unapotea. It doesn't mean mimi ni imamu naswalisha kwa sababu mimi nalipwa, kwa kuwa mimi sina kheri kwa Mwenyezi Mungu ambayo mimi nitapata. Hakuna wema wewe utafanya. This is the realization I want to bring it to you. Ukaona suffering ya aina yoyote hapa wewe, it has a meaning. Lazima katika safari, katika haya watoto ambao mayatima wako hapa, si kitu rahisi. Leo kuja kuona watoto wana tabia kama hizi hapa, wanasoma Qurani, leo wamepata zawadi. Mimi nawapongeza pakubwa sana. Mimi ni mwalimu mwenyewe, mimi ni mwalimu. Kwa hivyo what you are doing to this society, don't take it lightly. Na mimi tena narudi kuambia, lau una dhiki yako yoyote, wewe ukahakikisha hawa watoto wamekuwa watu, that what you are doing now, zungumza na Mungu wako. Mimi kazi ambayo mimi nafanya, kazi ya kulea mayatima, na Mtume asema mimi na yatima tutakuwa pamoja hivi. Bear in mind, Maneno haya hayaambiwi Amir Swaleh peke yake, ambiwa wewe, ambiwa Anti Hawa, ambiwa Ustadh Bakari, nyote nyinyi kesho mutakuwa mbele ya mayatima, mutakuwa bega kwa bega na Bwana Mtume. Na we have a lot of shortfalls. Hakuna mtu asokuwa na kasoro. Kuna msemo mmoja aliimba mwimbaji siku za nyuma, wasema hakuna mtele usokuwa na tenga. Utakavyouona ule mtele lazima kuna tenga. Kila mmoja ana kasoro. Ambaye anaondosha hizi kasoro si mwingine, ni Mungu peke yake. Kwa hivyo katika kazi hino ambayo nyinyi mwafanya, uko na tatizo lako, uko na majanga yako wewe na Mungu wako, basi ifanye kwa ikhlasi, umtakase Mungu kwa hii kazi. Hii si kazi ndogo. Umwambie Mungu, mimi jambo langu kadha kadha kadha, kwa kazi ulionipa wewe mimi kuwasimamia mayatima, basi nakuomba kwa huruma yako na kazi hino mimi ninayoifanya, nakuomba mimi mna mgonjwa na mtoto wangu huyu mwongowe na kadha kadha kadha. Through this suffering it has a meaning, ili nafasi kubwa na wewe matatizo yako Mungu akuondoshee. Kwa hivyo haya, huno ndio ujumbe. Shoti ujue wewe uko mahali gani, na mahali kokote atakakokuweka Mwenyezi Mungu, live with that moment, ishi katika wakati ule. Mimi sasa hivi niko na nyinyi hapa, this minute ambayo niko na nyinyi, I cannot live with any other minute. Life yangu yote iko hapa na nyinyi. There is no tomorrow. Future nilizungumza vikubwa sana hapa, lakini pengine nitataja kidogo kwa sababu lugha ninayotumilia watoto ni tofauti na lugha nitakavyowatumilia na nyinyi vile vile. Past ya kila mtu is very painful. Mimi kielezea watu wangu pengine wa karibu walinifanya nini, basi utakuta sasa hivi nitakuwa kilio nilie, lakini do I need to live with the past? Something has been done, faili zimefungwa, mambo yamegeuka, pengine hata washakwenda mbele ya haki. I live in those moments, mimi itasaidia nini? Kwa hivyo hili pia ni moja katika sisi kuishi, basi tuishi in this moment. Ukitaka kuteseka, ukitaka kupa moyo majanga, wewe ondoka dakika hii, uishi siku 20 nyuma, miaka 10 nyuma, wewe fulani alinifanya hivi kadhaa, au mimi nilifanywa hivi, mimi likawa hivi. Ile ni kitu ishapita. Umesoma nini kwa ile past? Ndio ile wewe ikusaidie. Ni kitu umesoma nini? Na future, there is no future, hakuna. When future comes again, it is now. Na nikisema hivi siwaambii usifikirie kesho, kwa sababu ikiwa yangu mimi kesho naitaraji iwe nzuri, mimi mind yangu yote I have to concentrate in this moment. My only life ambayo mimi na exist, siwezi kutoka katika this moment I'm living. Siwezi kuishi kesho, nobody has seen tomorrow. Kwa hivyo utakapokuwa wewe maisha yako You are totally to what you are doing now. Wafanya nini hivi sasa? Kuwalea mayatima. Automatically wewe plani yako ya future inajipanga this moment. Kwa hivyo mahali Mungu alipokuweka hivi sasa, I cannot be in any other place apart in Alwalidain at this moment. Hamuwezi kuwa mahali kwengine kokote dakika hii isipokuwa uwe hapa kwa Alwalidain. Na you have a mission, muna shughuli, muna majukumu hapa, ambapo majukumu yenyewe ni totally is a divine purpose. Hapa muko katika ni utumwa wa Mungu, pengine muwashinde maimamu kule ambao wakisimama wazungumza na wale wahubiri wale wote, awahubirie, akitoka pale yule imamu ana mambo yake na watu washaondoka. Your purpose is different. You make sure huyu mtoto mimi mpaka nitamfikisha daraja fulani. It's more than preaching. Mahali alipokuweka hapa Mungu, Mwenyezi Mungu anamzungumza mtume wake Musa. Nabii Musa alipokimbia akenda zake kwenye mji unaitwa Madian, Mwenyezi Mungu atusimulia ndani ya kitabu chake, asema Allahu Akbar. Mtakumbuka ile aya ya mwisho, asema nilimjalia akakaa Madian, thumma jita ala qadari ya Musa falabithta sinina fi ahli Madian, tulikufanya wewe ukakaa miaka Madian mpaka ukaoa kule. Thumma jita ala qadari ya Musa, mpaka nilipokukadiria mimi urudi Egypt, ndio wewe ukarudi Egypt. Ala qadarin ya, mpaka kwa kadari. You are here, wewe uko hapa, ni makadari ya Mungu amekuandikia wewe dakika hii hapa, sisi tuwe sote hapa, uwe utalea hawa watoto. Itukueni na uzito mzito mkubwa sana. Mwenyezi Mungu azungumza ndani ya Qur'ani asema, ma asaba min musibati, hautatokea msiba wowote katika ulimwengu, earthquake, tsunami, mafuriko, hautatokea ndani ya msiba wowote ndani ya ulimwengu, wala fi anfusikum, wala katika nafsi yako. Ukijua haya roho yako itatulia. Wala fi anfusikum illa fi kitabi min qabli an nabraaha, isipokuwa iko katika kitabu chake cha Mwenyezi Mungu ameandika dakika hii wewe utakuwa na furaha aina gani, dakika hii babu utakuwa na maradhi, dakika hii utakuwa alwalidaini, wewe besomesha. Kwa hivyo it's not a coincidence you are here today. It's not a coincidence mimi mmekuja nikaalikwa nizungumze na nyinyi. It's not a coincidence. Kila kitu Mungu anapanga. Kwa hivyo katika huno mpangilio, ukitaka kustarehe roho yako, accept this moment the way it is. Ni kitu ambacho najaribu sana kupractice mimi ili mind isinichukue ikanitesa, manake hakuna jela mbaya. Ukitaja zile za bara, ukitaja shimo la tewa, hakuna jela ya kufanana kama prison of your mind. Hapa roho ikianza kusema, hakuna jela yafanana na hiyo. Hapa Ndio kuna kupeleka wewe ukienda hospitali. Hapa kuna kupa depression. Hapa unaona maisha yako huna tena maisha wewe, here in the head. Sasa hivi nimetoa kisa, kijana alikuwa yuafa in the mind, mindset yake ishamwambia wewe hufai tena, wewe utakwenda. Kwa hivyo hili pia napendelea kulidaria, kwa kuwa mateso yote yako ndani ya mind yako. The moment you don't want to live in this moment, the moment you don't want to accept maisha haya, mimi niko hapa sasa, ukayakubali, you are in a serious problem. Ni mateso makubwa sana. Mimi nafanya counseling hapo nyumbani, nafanya wazazi, watoto wanakuja. Tatizo kubwa ni mindset yao, vile inawaelekeza. Wewe huna maisha tena, wewe mgonjwa, wewe kadha kadha kadha. Hapa it is very very severe. Kama hapa hutajigutuka wewe, basi utakwenda kwa waganga wote. Na ubaya zaidi, shetani akianza fikira moja ukaipa nafasi ya kubwa kuliko ile, basi wewe waona hilo ndogo, angalia. Na juzi nasikia ampanga ja kupanga kadhaa kadhaa kadhaa. Basi hilo pia halitoshi, nasikia kadhaa mimi kadhaa kadhaa, yote totally ni hapa. Outside yourself it doesn't exist. Hakuna yale ambayo wewe wayafikiria, hakuna nje yako. The rough is only mental. Hapa nje hayako yale yatakutesa. Basi kama kupelekwa hospitali, kama wewe kuenuka kuteta na watu, yote mambo una ambition, una goals zote shetani ataziondosha. Kwa hivyo nimepata nafasi hii, ni juhudi kubwa katika umri wangu to live in this moment, ni jihadi kubwa sana, si kitu rahisi. I'm really trying to create awareness kwa kuwa hakuna mahali kwengine mimi nitaishi baada niko hapa Alwalidain, hakuna mahali. Kwa hivyo what happens when you live in the present moment? Kutatokea nini ikiwa mimi naishi in this moment? The flow of life, flow of life, maisha utakuwa wewe when you live in the past, when you want to live in the future, tayari wewe una blockage kwenye pipe, mchuruzo wa maji ule, mchuruzo wa maisha. Kuna kitu chengine kizuri cha Mungu atakakukupa, lakini there is a blockage. Wewe umebloki yale mazuri mengine kukufikia, unakuta maisha yako hakuna improvement. When you let go, mtu amekufanya kitu kibaya sana. Mimi nikiwaelezea mambo ambayo mimi nimefanywa, wewe utaniona kama mjinga mimi. Somebody anakuja ambapo ulikuwa na nafasi zote uko nazo, akakufanya fukara wewe. Mtu yule ndio wa kwanza, ikiwa ni harusi mimi namwalika yeye, huwezi amini. That is inner freedom. Wewe ukiishi na majanga ya watu, mimi kufa kutozikana na fulani yule, hata nkafanya nini mimi simsamehe. Ujue the flow of life, mazuri hayakufikii wewe kama huna huo moyo wa kusamehe. Na hakuna mtu akiniuliza, kila mmoja kuna mambo mtu mwanadamu ametendewa. Sasa if you don't let go, ukawata yale, ukaishi in this moment, this moment ndipo mahali Mungu anakoishi hapa wakati huu, not in the past, not in the future.
Flow of life itakuja ikupe mambo mazuri sana. Kwa hivyo pongezi kubwa sana. Kuna watu kabila nne ambao nikifunga speech yangu napenda kuwasimulia hawa watu wanne. Wa kwanza, those who make things happen. Wa pili, those who watch things happen. Na watatu, those who don't know what happened. Wa nne, those who don't want things to happen. Nikifasiri, huyu wa kwanza ni mtu ambaye afanya mambo yatendeke, na mimi nawaona nyinyi mbele yangu hapa. You are the ones. Alwalidaini, nyinyi ndio mmebeba. You are making things happen. Huyu ni mtu mkubwa sana mbele ya community, ni mtu mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, whether you know it or you don't know. Siwaambii hapa mpaka nilete padri au mpaka nilete shekhe mwanachuoni hapa, sizungumzi those people mimi. Kwa hivyo mukae mkijijua, you are the chosen ones. Watoto 600 sijui watoto 800 pana hapa nani, Anti Hawa yuko, Abdul Hakim hapa, muko nyinyi, you work as a team, you are making things happen, mafanya mambo yawe. Don't underestimate yourself. Kwa hivyo hilo ni jambo moja. I want to be very open. Kama hapa mambo nyinyi ndio mwatekezea. Ustadh Bakari, mmeona speech yako fupi, lakini Mungu akujazie khairi, mashallah mashallah. Wa pili, those who watch things happen. Nikirudi, babu Ali ilikuwaje huko? Hawana kitu wafanya, they don't do anything. Hawa watu, huyu wa pili. Watatu, those who don't know what happened. Hajui mchana, hajui siku, yeye agia nyumbani wala afanyaje afanya mambo yafanyika nini, yeye hakuna kitu cha muhusu. Halafu kuna huyu wa nne ambaye ni muovu kabisa huyu, those who don't want things to happen. Huyu hataki mambo yafanyike. Atakuja hapa yeye, watu kama hivi muwe very watchful. Waona nani hapa, jina lako aitwa nani basi? Ha? Waona Kazungu, mimi namuona kadhaa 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 afanya hivi, utakubali afanye Kazungu hivi? Kazi yake nini? Kufarakanisha watu, hataki mambo yaonekane. Hii ndio klasi imefaulu. Huyu watu kama hawa huwa ni watu wabaya sana, na muwe very watchful katika society yetu. Huko kwetu sisi wamejaa kibao. Unakuta wewe chama kimeinuka vizuri sana sana, niliwakuta hakuna liwalo, watu wamejitolea wakati ya mapesa, kuna kidudu mtu ndani yao anafitini roho, wanazichafua kabisa, inakuwa ile organization inakufa. Kwa hivyo nafasi yangu mimi ni kuwa mimi kama mwalimu, mimi natambua what you are going through, kitu gani nyinyi mwapitia. It's not an easy task, lakini nawaambia we are here to enable the divine purpose of the universe to unfold. That is how important we are. Tuko hapa kuruhusu matakwa yake Mungu yatimie, hataleta malaika. Matakwa yake Mungu yatimie. Huo ndio umuhimu ya sisi kuwa walwalideni leo. Ana mayatima wake hatashuka malaika, nyinyi staff ndio mutawatibu hawa watoto, na akhiri yake nishatangulia kuambia. Kwa hivyo mimi nashukuru sana hapa mahali, mimi moyo wangu wa dhati kabisa umependa hapa mahali.
Na kisema nimependa, sisemi jenzi hizi kuta, napenda kuta mimi, napenda wapenda nyinyi hapa, ushirikiano wenu. Mimi nikija hapa nikiona watoto, hakuna mahali mimi nikijua naja Alwalidain, ule utulivu mimi napata, Mungu ndio anajua. Kwa hivyo keep this hilo spirit ambayo mko nayo. Kuna watu ambao wako juu yenu hawa hapa, Abdul Hakim, mshirikiane mti hawa divine purpose hapa itimie. To save an individual is to save a community. Mtoto mmoja tu hapa akatoka ameongoka, sababu ni wewe. Ujue wewe ushamjenga mtoto wako. What goes around, maliza, comes around. Hakuna kupanda maharagwe ukavuna mahindi, hakuna. Haragwe kwa haragwe, mahindi kwa hindi, baya kwa baya, zuri kwa zuri, hakuna vingine. Kwa hivyo shukrani kunipa wakati wenu huno mimi, na kuna kikao chengine pia leo nangojewa huko Mombasa. Kwa hivyo na furaha kubwa nikikaa na nyinyi tukizungumza pamoja. Mimi wasia wangu utakomea hapo, na kama mtu ana swali, ana jambo lolote pengine akiniuliza, basi niweze kumjibu na mimi. Salamu alaikum. Yoyote ambaye ana tatizo, ana swali lake katika haya nilizungumza, aweza kuniuliza mimi, pengine na hao watakaotizama hii watafaidika.
Babu Ali, asante sana kwa mawaidha yako na Mwenyezi Mungu akuzidishie na kujaliwe na afya, na sisi pia Mwenyezi Mungu atufungulie kwa yale matatizo ambayo kwamba tuko nayo inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.